Serikali kupitia Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ipo katika hatua za mwisho kukamilisha utayarishaji wa mkakati wa taifa wa mawasiliano kwa umma, yani the National Communications Strategy. Mkakati huu ambao upo hatua za mwisho, pamoja na mambo mengine, utaainisha na kufafanua utaratibu wa upatikanaji na usambazaji wa taarifa za serikali kwa umma. Pamoja na mkakati huo, tuko pia hatua za mwisho, Mheshimiwa Waziri Mkuu, za uandaaji wa mkakati wa mawasiliano serikalini wakati wa majanga, yani Risk Communication Strategy, lakini pia na mkakati wa taifa wa kujitangaza, yani National Branding Strategy. Mkakati huo utakapokamilika na kuanza kutumika utaleta mapinduzi makubwa kwenye sekta ya habari nchini. Pamoja na mambo mengine, mkakati huu utaweka misingi ya kusimamia usambazaji wa taarifa zenye maudhui ya ajenda za kitaifa, utaweka na kuboresha mbinu na teknolojia ya ukusanyaji, uchakataji na usambazaji wa taarifa za serikali kwa wananchi, lakini pia utaweka mfumo madhubuti wa namna serikali inavyopasa kutoa ufafanuzi, kukanusha, kutuliza na kutoa hofu wananchi pale ambapo kutatokea mkanganyiko au taarifa za upotoshaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkakati huu utaainisha wajibu wa kila mdau katika mnyororo mzima wa utafutaji, uchakataji na usambazaji wa taarifa kwa umma.
Ndugu wanahabari, mnapofanya mawasiliano hasa yale ya kimkakati, hakikisheni mnafahamu lengo la mawasiliano mnayotaka kufanya. Mjiridhishe na faida itakayojitokeza na matarajio ya kutekeleza mawasiliano husika. Nani mlengwa wa mawasiliano hayo, pamoja na kuchagua njia sahihi za mawasiliano. Haya yote ni majukumu yenu. Nimeona pia nisisitize hayo kwa kutambua kuwa mafanikio ya serikali hayana budi kufahamika kwa wananchi, na ni wajibu wa kila taasisi kuhakikisha kwamba mawasiliano hayo yanakuwa ya kimkakati ili yaweze kuleta tija na kufikia malengo yaliyokusudiwa. Ndugu washiriki, sambamba na maelekezo haya ambayo nimetoa huku, nataka kuhakikisha kwamba wakuu wa idara wanaofanya kazi pamoja na watu wetu wa habari, na wao pia wanatekeleza majukumu yao ya kila siku kuhakikisha kwamba wanahabari mnafanya kazi yenu kutoa habari katika mazingira rahisi kila siku, na tunahitaji kupata taarifa kikamilifu, taarifa sahihi na kwa wakati, ili Watanzania waweze kuzipata kwa wakati vile vile. Wizara, taasisi za umma na idara zote za serikali, wakati huu tunapoelekea kwenda kutengeneza bajeti ya serikali ili kuziba mianya iliyojitokeza na yale yote ambayo mjomba hapa ameeleza, nenda mtenge bajeti ya kutosha kwa ajili ya kugharamia shughuli za utoaji wa taarifa pamoja na elimu ya umma na kuhakikisha kwamba changamoto za wanahabari kwenye sekta zenu zinatatuliwa kupitia bajeti hizo. Kumbuka kwamba mnapofanya kazi zenu mnatakiwa kuongeza ubunifu wa kusukuma ajenda za serikali kwa umma. Matarajio yetu ni kwamba kupitia mada zitakazowasilishwa hapa zitaleta mabadiliko makubwa ya utendaji wenu katika kuzisemea taasisi zetu za serikali na zile sekta ambazo tunazikusudia kuzifikisha kwa wananchi. Pia ni matumaini yangu kuwa baada ya kikao kazi hiki, taarifa kuhusu maendeleo mbalimbali yanayofanywa na serikali ikiwemo miradi zitawafikia wananchi kwa wakati na kwa usahihi ili kuleta uelewa ulio sahihi na wenye tija. Ndugu washiriki, sote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Dkt. Samia Suluhu Hassan imetimiza miaka miwili tangu ingie madarakani. Na katika kipindi hiki cha miaka miwili ya awamu ya sita tumeshuhudia mafanikio makubwa ya maendeleo yake katika sekta mbalimbali zikiwemo utawala, miradi ya ndani, na anga za kimataifa. Tasnia ya habari inayo mchango mkubwa sana katika mafanikio yake na kufahamika kwa umma. Ndugu washiriki, nataka niwahakikishie kwamba serikali inatambua na inathamini sana mchango wenu katika kuelimisha umma, na Mheshimiwa Rais anayo hamu ya kuona mafanikio ya masuala mbalimbali yanayohusu tasnia hii baada ya kikao kazi hiki kitakachochukua siku 5. Nia ya Mheshimiwa Rais hapa imejidhihirisha wazi kwenye mabadiliko ya sheria ya huduma za habari ambayo tayari imewasilishwa na kusoma bungeni kwa mara ya kwanza kwa ridhaa yake. Kadhalika, tumeshuhudia kuongezeka kwa uhuru wa vyombo vya habari na hivyo kuchochea demokrasia na kuzidi kuimarisha amani, utulivu na umoja tulionao wa kitaifa ambao tunaendelea kujivunia katika nchi yetu ambayo imepata uhuru kwa muda mrefu. Ndugu washiriki, kama nilivyoeleza kuwa tangu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ashike hatamu ya uongozi kuiongoza Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tumeshuhudia mafanikio mbalimbali ndani ya nchi yetu. Mafanikio haya yaliyopatikana na ambayo yanafahamika na wananchi yamechagizwa na ushiriki wenu kama wanahabari kutoka tasnia hii ya habari.